Kama Waswahili wasemavyo, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa kuzidisha msemo huu, mmoja wa walimu wastaafu kutoka mikoa miwili ya Manyara na Dodoma wanakutana mkoani Dodoma. Lengo ni kufahamiana na kuweza kuwa wamoja na kuweza kuweka mikakati mbalimbali ya kujiimarisha kiuchumi. Wakizungumza na kituo hiki mara baada ya kumaliza kikao hicho, baadhi ya wanachama umoja huo akiwa mwenyekiti wa umoja wa walimu wastaafu Babati Sixbert Geai, mwenyekiti wa walimu wastaafu kamati ya ustawi Babati Juma Rashidi pamoja na Rasuli Mshana, wanasema umoja huo una mchango mkubwa kwa walimu wastaafu, huku akisema kuna haja ya kuanzisha umoja wa walimu wastaafu ngazi ya taifa.
Umoja wetu kwa sisi binafsi tulioanzisha kwanza ni kwa wilaya ya Babati ambazo na halmashauri mbili ya Babati mjini na Babati vijijini. Lakini tunapenda na tunashukuru kama itawezekana umoja huu usambae nchi nzima ili walimu wastaafu waweze kudai haki zao za msingi wakati wote wanapohitaji.
Tunaomba sana kwamba marekebisho yafanywe ili kwamba hali iwe nzuri, kwa sababu kuna wenzetu mpaka sasa hivi kima anachopata pensheni ya mwezi ni shilingi 100,000, kitu ambacho kwa kweli kwa maisha sasa hivi ni kigumu sana.
Hii itatusaidia kwa sababu wakati wa kudai maslahi yetu mara kwa mara inatusaidia. Kudai mtu mmoja mmoja ni shida zaidi ya kudai watu wengi. Kwa hiyo ni washauri wastaafu wote walioko Tanzania, walimu especially walimu wenzetu, wajitahidi kujiunga ili kuwe na umoja ulio na nguvu katika nchi yetu ya Tanzania.
Mbali na umoja huu kuwa na mchango mkubwa wa kutetea maslahi ya pensheni ya wastaafu, umoja wa walimu wastaafu una mchango mkubwa wa kuinua uchumi kwa kuanzisha miradi mbalimbali ikiwemo ufugaji na kilimo na kuacha kudharauliwa na jamii. Na kama wanavyoeleza James Ngewe pamoja na Sofia Juma, wana umoja wa walimu wastaafu kutoka mkoani Dodoma.
Mwana umoja wetu anaitwa Samuel Churi, ni mfugaji mzuri sana wa kuku. Kwa hiyo anapopata fedha vile vile kwenye mfuko wetu huu ni kwa ajili ya chakula cha kuku wake. Ana zaidi ya kuku 2,000 wanaowafuga pale. Wafanyabiashara wanaenda kununulia pale nyumbani kwake. Kwa kweli umoja wetu huu umetufanya kwamba hakuna mtu anayelia njaa, tuko vizuri. Tumefanya utafiti. Kwa mfano mimi natoka Shinyanga, nao wana umoja wao kule, niliona kabisa tena wale wanafanya umoja wao wameungana kimkoa. Wanakutana pale wilaya ya Kishapu, Shinyanga vijijini, mjini, Kahama na wilaya gani ile mpya ile, wana umoja na kule niliona upo. Kwa walimu wastaafu wajitahidi wajiunge tu na huu mfuko, kwa sababu mwanzoni wakati tunafanya kazi kulikuwa na sakosi za walimu ziliwakatisha tamaa sana, kwa sababu walikuwa wamewekeza hela zao, hela zile zikaja zikapotea potea hivi. Sasa bado wanauoga, wanadhani kwamba kuingia kwenye umoja huu kutakuwa na kuibiwa hela, lakini huku ni watoe wasiwasi walimu kabisa, hakuna kinachopotea huku, kuko vizuri sana.
Sisi tulio walimu tunaona kwamba heri tuwe pamoja, tushikamane kwa matatizo mbalimbali, wao waweze kujifunza kwamba sisi walimu ni kitu ambacho tunaweza kufa na kuitwa mwalimu na kuheshimika kama kawaida. Kwa hiyo tumeona kwamba tujiunge pamoja na tumejiunga pamoja, hatuna tatizo.
Ikumbukwe kwa umoja wa walimu wastaafu mkoa wa Manyara una jumla wanachama 65 ikiwemo wanawake 33 na wanaume 32, huku umoja wa walimu wastaafu mkoa wa Dodoma ukiwa na jumla wanachama 20 kutoka wilaya tatu za Bahi, Chamwino na Dodoma mjini. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.